Kama tungekuwa na muda wa kusema mazuri ambayo yameweka kama alama katika nchi yetu, bila shaka hata muda usingetosha, kwa sababu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya mambo mengi sana ya kukumbukwa katika nchi hii. Naomba basi tuweze kutulia wote na tuombe Mungu, tuliombee taifa letu la Tanzania. Tuombe. Wewe Mungu ni Mungu mkuu uliyeziumba mbingu na nchi, uliyeliweka taifa la Tanzania, na sisi kwa mapenzi yako ukatujalia kuishi katika nchi hii. Nakushukuru kwa jinsi ambavyo umesimama pamoja nasi tangu taifa hili lilipoanza, tangu waasisi wake. Asante Bwana kwa neema yako ambayo iko juu ya nchi hii. Lakini Bwana, tumepatwa na majonzi na msiba mkubwa wa kuondokewa na rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa kipenzi cha Watanzania, aliyehitaji msaada sana wa maombi kutoka kwako ili umjalie afya na uwezo wa kutekeleza yale yote aliyokusudia kuwatendea Watanzania. Bwana, kwa mapenzi yako umempumzisha wewe mwenyewe kwa wakati wako na majira yako. Hapo Bwana, wewe ni Mungu, tunakushukuru sawa sawa neno lako linenavyo ya kwamba shukuruni kwa kila jambo. Na sasa tunasimama kama taifa ili kuomba kwa ajili ya nchi yetu, kama ulivyotupatia msingi na tunu kubwa ya amani na upendo katika nchi hii. Bwana, tunatamka tena ulinzi wa taifa letu katika mikoa yote ya magharibi, katika mikoa yote ya mashariki, ya kusini na kaskazini, mikoa yote ya kati, tukaone mkono wako ukitulinda. Ninaomba ulinzi na usalama katika nchi yetu ya Tanzania. Ninakataa kila hila zote za adui zinazovuruga amani ya nchi mbalimbali. Bwana, utulinde na kutupatia utulivu katika nchi yetu. Ee Bwana wa uzima, pamoja na hayo umetupatia Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amebeba maono sasa ya nchi hii ili aweze kutufikisha pia pale unapotaka mwenyewe. Ninamweka mikononi mwako, ninamwombea afya, namwombea uzima, namwombea hekima ya utendaji katika maamuzi yote atakayoyatenda katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. E Bwana, mpe hekima ya kuongoza nchi hii katika maono yale yale ambayo Bwana uliyaweka ndani ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. E Bwana wa uzima, tunaamini ya kwamba tunapoomba wewe Bwana utakwenda kusimama pamoja nasi. Bwana, mpatie hekima katika serikali yake atakayoiunda, katika serikali yake atakayokuwa nayo. Tabariki kupatia viongozi wa hekima, viongozi wenye busara, waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa na makatibu kata na watendaji wote wa kata, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako pamoja naye, ukatupatie Bwana kuyaendeleza na kuyatendea kazi yale maono ya maendeleo, ule mkakati mzima wa maendeleo wa nchi yetu ya Tanzania. Ninaomba Bwana uwepo wako patakuwa pamoja nasi katika wakati huu tunaposimama. Hebu tuombe faraja pia kwa mama yetu mke wa marehemu Magufuli, ya kwamba ifariji familia.
Na wafariji wa Tanzania pia, katika jina lako ninaomba sawa sana neno lako ya kwamba ikiwa watu wako wataomba, nawe utaiponya nchi yao. Bwana, tuponyee nchi. Bwana, tubarikie nchi yetu, nchi yetu ya Tanzania, tukaone baraka, ukitukinga na maadui, ukitukinga na kila aina ya hila na kila chochote ambacho shetani anakiandaa, maadui anakiandaa, kila aina ya mpango mkakati unaopangwa juu ya taifa la Tanzania tunaukataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tukiomba uzima na mkono wako ukapate kuwa pamoja nasi sawa sawa na neno lako kama linenavyo, ya kwamba wewe Bwana usipolinda hata wanaokesha wanafanya kazi bure. Bwana, tulindie nchi yetu. Bwana, tulindie rais wetu. Bwana, tulindie mawaziri. Bwana, tulindie wabunge wote. Bwana, tulindie wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwombea hata mkuu wa wilaya Kasulu, endelea kumpatia hekima, endelea kumpatia busara, endelea kumpatia afya na uzima, ili akaisimamie wilaya hii Bwana sawa sawa na mapenzi yako kama ulivyompatia kutawala mahali hapa. Asante Mungu ya kwamba umoja na mshikamano vitaendelea kuonekana katika wilaya yetu. Umoja na mshikamano vitaendelea kuonekana katika taifa letu la Tanzania. Katika jina lako ninaomba nikiamini ya kwamba neno lako litakwenda bure, maana tumepatana katika neno moja ya kwamba tutamke ulinzi juu ya taifa letu. Nasi Bwana tumeomba kwa pamoja tukisema, Bwana, Tanzania amani tawale, tupate viongozi wa hekima, rais wetu akapate hekima, yale maarifa, ule ujuzi ulioweka ndani yake akautumia kwa hekima yako e Bwana. Ninaomba nikisema asante ya kwamba Yesu utakuwa mfalme na mtawala katika taifa hili. Nami ninaomba katika jioni ya leo nikisimama pamoja na wapendwa, tukiungana pamoja, tukijua wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Bwana wa ajabu, iponye na usamehe Tanzania yetu tunaiombea amani leo, na kushukuru ya kuwa umenisikia, na kushukuru ya kuwa umetenda, na kwa umetupa faraja ya pekee kwa msiba mkubwa ambao tumeondokewa na rais wetu katikati ya maono yake. E Bwana, umemtwaa. Naomba faraja na neema juu ya Watanzania, juu ya Samia Suluhu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamfariji na kumpatia moyo mkuu na nia ya kutenda kwa dhati ili ayatimize yale makusudi. Ninaomba nikisema asante katika haya, katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Mungu awabariki. Asante.
Asante sana Baba Askofu kwa sala nzuri. Mwenye masikio amesikia,